Ya, kwanza tunawapongeza ndugu zetu wa Alliance, wanachama wetu wa Yanga wa tawi la Alliance, kwa sababu katika hali ya kawaida sisi kama Young Africans tunahitaji kuwa na matawi ambayo yana tija. Matawi yenye tija kwa maana kwamba matawi ambayo yanaweza kujisimamia na yanaweza kuleta mchango si tu wa pesa, mchango hata wa mawazo chanya, mawazo ambayo yanaweza kwenda kuboresha masuala mbalimbali kwenye klabu yetu ya Yanga. Alliance ni tawi la mfano kwa maana kwamba sio tu wamejichagua watu wa namna fulani, lakini walisema kwamba wana taaluma wa namna fulani wakutane kwenye tawi ili wawe na uwezo kwanza wa kuchangia mawazo ya namna mbalimbali kulingana na taaluma zao kwa klabu yao ya Yanga, lakini pia wawe na uwezo wa pesa ambao wanaweza wakasema wanajichangisha kwa ajili ya jambo fulani kwa klabu yao ya Yanga, lakini pia kwa tawi lao. Kwa hata matawi mengine ya Yanga yanaweza kaiga mfano wa Alliance. Na tuwapongeze, uchaguzi wao umekuwa mzuri. Wameonyesha kwamba wao ni wasomi, wamefanya uchaguzi wa kisomi, uchaguzi ambao hauna mizengwe, wa wazi. Yaani hamna kwamba tumeleta hiki kiende kifanye hivi. Hapana, uchaguzi wa wazi, kila mtu amejieleza na watu wameamua kwenye sanduku la kura, wamechagua viongozi wao. Lakini malengo yao walioyaweka ndo jambo ambalo linavutia zaidi kama tawi, na sisi kama klabu ndio jambo ambalo linatuvutia zaidi. Malengo yao walioyaweka, kuwa tawi la namna gani, kufanya nini na kufanya nini. Sio wengine tu kwamba tunataka tuuze jezi, lakini mradi tunataka support kutoka kwenye timu. Wao wanasema wanataka tuuze jezi, wanaweka price kwenye tawi lao kwamba hamna mwanachama wa tawi hili ambaye atanunua jezi sehemu nyingine zaidi ya kwenye tawi lao. Kwa hiyo wao watakwenda kununua jezi. Kama ni shilingi 35,000 klabuni watanunua. Lakini bei ambayo watawauzia wanachama wao wanaijua wao, ambao watakuwa wamekubaliana wao kwenye tawi. Sasa hii ni mambo ambayo yanapaswa kuigwa na wengine. Wana mipango ambayo ni madhubuti kuhakikisha kwamba wanatoa contribution kwenye klabu, na sisi tunawapongeza na tunaambia matawi wengine pia waige mfano. Sio tu kuiga mfano. Ukisikia viongozi wa Alliance unaweza ukawapigia hata simu kuzungumza nao, kwa sababu Yanga ni moja, wote mnajenga Yanga moja. Wakutane siku moja viongozi wa tawi la Tandale, tawi la wapi, wakutane na viongozi wa Alliance wabadilishane mawazo, japo wanaweza kuwa katika level tofauti ya kiuchumi na mambo mengine ya kazi, lakini kimawazo wanaweza kupeana mawazo ambayo hata wale wa Tandale wanaweza kwenda kuyafanyia kazi kulingana aina ya tawi lao na wakapiga hatua.
Labda kwa kumalizia na kwa kifupi, huu ni uchaguzi mdogo wa matawi ya ndani, labda kampeni lini kuelekea uchaguzi mkuu wa klabu nzima ya Yanga?
Kalenda ya uchaguzi itoka nadhani baada ya fainali ya FA ambayo mimi naizungumzia kwa maana ya fainali ya FA tarehe 3, kamati ya uchaguzi itakuja pale. Kutoka kuna wametoa room kwa ajili ya mapingamizi na vitu kama hivyo kwenye kamati ya rufaa ya TFF. Kwa kamati ya rufaa ya TFF baada ya tarehe 3 ikishatoa listi ya mwisho ya wagombea, kampeni zitaanza kati ya tarehe 7, 8 na 9, afu tarehe 10 tunakwenda kwenye uchaguzi.
Okay, tukiangalia tawi la Alliance lina wasomi wengi. Umewambia hapa mashabiki wengi wa Yanga hawataki mambo ya CPM wala sijui mambo ya CP nini. Wanachohitaji ni utendaji na kuona timu yao inafanya vizuri. Una wito gani kwa viongozi wengine wa matawi wakiamini kwamba elimu ya watu inatosha kuamini kwamba timu inaweza ikafanya vizuri tofauti na mashabiki wengi wa Yanga?
Tunahitaji sana elimu kwenye uendeshaji wa timu. Lakini elimu yetu katika uendeshaji wa timu tujue tunatakiwa tu transform hii elimu kwenda kuwa kwenye furaha ya mashabiki, kwa maana timu iweze kushinda uwanjani. Unless otherwise elimu yetu tukikaa pale haitasaidia kama tuna elimu kubwa alafu timu haifanyi vizuri. Kwa hiyo tunahitaji viongozi walioelimika ambao wanaweza wakatoa wakatransform ile elimu yao kwenda kuwa matokeo au result bora uwanjani. Ndio maana nimewaambia viongozi wa Alliance hapa, Wanayanga hawahitaji kujua CPA, hawahitaji kujua sijui nini sijui nini. Sisi tunahitaji kuijua hiyo kwa sababu ya msaada wa kielimu na mambo mengine tunayoyahitaji. Tukitaka mtu wa mahesabu, tukitaka mtu wa habari, mtu wa nini, tutataka, tunajua wako wapi. Lakini wanayanga kule nje hawahitaji kujua hayo ma masters, hawahitaji kujua ma CPA. Wanachotaka wao ni kuona timu yao inafanya vizuri. Kwa namna gani CPA zetu, masters zetu, PhD zetu tutaziconvert kwenda kuwa zenye kutoa matunda mazuri, sio ya kile tulichokisomea, matunda mazuri ya uwanjani kwenye timu yetu. Hicho ndo ambacho wanayanga wanakihitaji, na nimewaasa hapa tushirikiane na wanayanga wote, wa rika zote, wa kariba zote, kwa sababu Yanga sio tu timu ya watu ambao wamesoma. Kuna wengine hawajasoma, na wao kwao kwenye Yanga yao wao wanahitaji furaha.
Na wasipoipata furaha watakuja kukuleteni matatizo, watakutukaneni, watafanya hivi. Tuwe wavumilivu, tuwe na ngozi za chuma kuhakikisha kwamba tunawavumilia hao. Kwa hiyo hata wagombea wanaoingia kugombea uchaguzi wajue kwamba wanakuja pale kuongoza timu ambayo ina watu wa namna tofauti tofauti, watu ambao furaha yao ni kuona logo yao ya Yanga inafanya vizuri uwanjani, timu yao inashinda, wanaweza kuwacharula mashabiki wa timu zingine. Kama watakuwa wanacharuliwa wao kwa kila siku kufungwa, hawatajali uwezo wa elimu yako, hawatajali uwezo wa pesa zako.
Sawa, Alliance imesha kuwa tawi sasa, tuachana na Alliance. Young Africans leo inacheza na Mbeya City kule Mbeya. Kesho inarejea Dar es Salaam. Tuelezee ile ratiba angalau kwa wachache tuweze kujua kwa undani zaidi.
Baada ya leo pale Mbeya, baada ya kukabidhiwa kombe, timu itatoka kwenda moja kwa moja hotelini na kutakuwa na paredi ya kutoka uwanjani mpaka hotelini ikiongozwa na wanachama na mashabiki wetu wa Yanga pale Mbeya. Kesho asubuhi wanachama wa Mbeya wataamka tena saa 12 na baridi yote ile kuisindikiza timu kutoka hotelini kwenda airport, na wakati huo sisi hapa Dar es Salaam tutakuwa tayari tumekwisha jipanga airport na makao makuu ya klabu ya Yanga kwa ajili ya kuwapokea. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga watakusanyika airport kuanzia saa 5 asubuhi kwa ajili ya kuipokea timu. Na tumewaambia kwa utaratibu timu mashabiki wote watakuwa nje pale kwenye petrol station kwa ajili ya kuipokea timu. Hatutaka kuingia mule ndani uwanjani ili kwenda kuwa disturb abiria wengine au wasafiri wengine ambao watakuwa na shughuli zao pale ndani ya uwanja wa ndege wa Terminal 2. Kwa utapokea timu kuanzia pale kwenye mataa au kwenye petrol station. Baada hapo utapita barabara ya Nyerere, barabara ya Nyerere mpaka Kamata, na Kamata tutachukua barabara ya Msimbazi ambapo zamani kulikuwa kuna makao makuu ya timu ya Simba. Alafu baada ya hapo tutakwenda mtaa wa Kongo Mafia na Msimbazi, tutaingia mtaa wa Kongo, baadaye tutaelekea kwenye makao makuu ya klabu yetu ya Yanga. Sisi ndio timu ambayo makao makuu yetu yapo yanaonekana na shughuli zote zinafanyika pale klabuni. Wengine makao makuu yao ishabaki kuwa maduka ya electronics.
Asante
sana.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.